Yesu, ninashuka chini ili nikuabudu, ninashuka chini Baba, ninakubali kushuka chini kwa ajili yako Baba, nakubali Baba, ninakubali kuitwa majina yote Baba ili kwa ajili yako Baba, nakubali Bwana, ninakubali kutukaniwa kwa ajili yako Mfalme, ninakubali wa Yesu Baba, nakubali kusemewa kwa ajili ya utukufu wako tu Baba. Baba, acha nikuabudu Baba, niko nani mimi nisikuabudu? Niko nani Baba, niko nani mimi huyu, niko nani Baba? Baba, niko nani ili nisikusifu Bwana? Ninakusifu Baba, nashuka chini Yesu, Yesu wangu nashuka chini Baba. Baba unastahili, Baba unastahili Yehova. Baba tunasema asante Bwana, asante Yehova, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante, katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi tukiomba haya. Amen. Amen. God is good all the time. Choir, you may have seat. Tunashukuru sana kwa kwaya.
We're very thankful for our choirs.
Mungu awabariki na Mungu awapeleke mbali tena zaidi.
May the Lord bless you. And may the Lord take you further.
Na tunashukuru tena kwa msimamizi wetu.
And we are also thankful for the moderator.
Mungu akubariki, Mungu akutumikishe tena sana na Mungu akupeleke mbali tena.
May the Lord bless you. May the Lord use you beyond. And may the Lord take you further.
Na tunashukuru tena kwa batu bote benye bako hapa leo, benye baliacha makazi zabo bakakuya kukusanyika leo.
And we are also thankful for everyone who's here today. Those who left their work, they came to gather here.
Mungu awabariki na nyinyi, na Mungu akumbuke mahitaji zenu.
May the Lord also bless you. And may the Lord remember your prayer request.
Amen.
Amen.
Tunafika kipindi cha mzuri.
Now it's a good time.
Kabla hatujafika kwa kipindi cha mahubiri,
Before we enter into preaching, I will ask you
nitakusii usalimie batu bawili kwa mkono ya kushoto na usalimie batu bawili kwa mkono ya kuume, ubambie kwamba karibu tena sana, karibu sana.
to greet at least two people from your left to the right, and greet two people on your right hand. Tell them welcome once again. Welcome. Amen.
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 Tutaenda kusimama ili tukaribishe mhubiri wetu.
We're going to stand up so we can welcome our preacher.
Tutasimama si wote tukaribishe mhubiri.
We'll all stand up so we can welcome our preacher.
Tutasimama tukaribishe mhubiri.
We're going to stand up so we can welcome the preacher.
Mhubiri karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Welcome the preacher. Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Praise the name of our Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najisikia kujaa.
I feel happy.
Kujaa.
I feel filled.
Ehe. Kabla sijaenda mbali,
Before I go further,
hacha nitoe baraka kwenu.
let me offer to you guys a blessing
Ili Mungu kweli awabariki.
so that the Lord may bless you.
Najua baraka za kwanza umezishika, lakini zingaliki zinakuja.
I know that you have held the first blessing, but there's more coming.
Sababu katika nyumba ya Baba
Because in the house of the Father,
baraka ni nyingi mno.
there's a lot of blessings.
Haleluya. Uko tayari kwa kuzipokea?
Amen. Are you ready to receive the blessing?
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua, kuko wakati najiuliza kwa nini tunapokuwa katika vipindi vingine vyenye viko kinyume na kanisa, mtu anajiachilia.
You know, there's a time where I ask myself, why? Why when we are doing other things that are side of the church, everybody's free.
Haujaona hiyo?
Have you ever seen that?
Mtu kujiachilia kabisa,
A person leave themselves free.
Lakini tunapofika katika nyumba ya Bwana tunakuwa baridi.
But when we come to church,
Tunakuwa baridi.
we're just so cold.
Acha niseme katika hii hali yetu. Unajua sisi ambao tunaotoka katika Region de Grand Lac pale, yaani katika nchi ya Kongo, Burundi, Rwanda,
You know, some of us who came from Congo, Rwanda, Burundi, from Uganda,
Uganda kule, wanakuwa ni watu ambao wako sharp.
there are people who are hype up.
Okay, kuishi huku siku nyingi labda vimewaingia, si ndio?
Maybe living over there has entered in your mind.
Lakini ujiachilie.
But let yourself be free in the house of God.
Haleluya.
Amen.
Yes, na mimi nataka niwaimbie.
And I want to sing for you guys.
Nataka kusikia wimbo wangu.
Have you guys ever listened to my song?
Ndio. Okay, naenda kuwaimbia.
I'm going to sing to you guys.
Nitawaimbia.
I'll sing.
Lakini Mungu abariki waimbaji.
But may the Lord bless our singers.
Kweli mmetuimbia vizuri.
Truly, you sang so well.
Mnasema hivi, nashuka chini uinuliwe.
It said that I come down so you may be lifted.
Neno huko siwezi kueleza.
For what you have done, I cannot speak it.
Kwa sababu nina shida na kueleza.
Because I failed to speak it.
Ndio maana naambia watu muje nyinyi mjionee kwa macho yenu.
That's why I'm telling people to come and see by their own eyes, to witness it.
Hiyo ni wimbo nzuri sana.
It's a good song.
Unaona wakati mmoja Daniel alipokuwa katika maono,
You see, one time, while Daniel was in a vision,
wakati malaika alipatikana tu kaja,
and when the angel revealed himself,
ni malaika, sio Yesu ama Mungu.
it was an angel, it was not Jesus or God. It was an angel.
Malaika alitetemeka, kavunjika,
He trembled and he also fell down.
kaanguka chini juu ya utukufu wa malaika.
He fell down because of the glory of an angel,
Je, wa Mungu kama unakutana naye?
the angel of God. If you encounter an angel,
Amen.
amen.
Okay, twende haraka tusiponde muda.
Let's go faster so we don't waste time.
Leo najisikia kujaa kama vile nimesema.
Today I feel like I'm filled just like how I said.
Na ninaenda nikufundisha.
And I'm going to teach.
Hii wiki ambayo imepita huko nilikuwa na mafundisho lakini nikajisikia niingie mahubiri.
Last week that passed, I had a teaching, but I felt like I should just preach about it.
Lakini leo nina ingine ambayo Mungu amenitia kuroho ili tuyasikie.
But today, there's another one that God has placed in my heart so that you guys can hear it.
Na ambacho ninaomba kila mtu ambaye yuko hapa leo, please, unapanda eskalie kila Jumaa.
And what I will ask everyone that is here today, please climb up a stair every Sunday.
Usibaki na ile sehemu, lakini ujaribu kupanda.
Don't just stay in one place, but try to climb up.
Yes, upande. Unaona jinsi hapa kulipo,
You see how over here looks?
unatoka huku chini mwa hii wiki, ingine wiki ikikuja tena upande, ingine ikikuja upande.
You come from downstairs of this week, and when another week come, climb up. And when another one come, climb up more.
Hapana, tunakuya kanisani tunafundisha, unapanda, ingine wiki ikija tena tunakukuta sehemu pale.
When we come to church, we teach, you climb, and then when the other week comes, we find you in the same exact place. No, don't remain in the same level, but go higher.
Usibakilie sehemu hiyo, lakini upande, kwa sababu hata ili huyu mtu wetu wa nje unaozidi kuchakaa,
Because even our physical body that continue to fail,
unaochakaa kila siku,
every single day,
lakini utu wetu wa ndani hugeuzwa kuwa mpya kila siku.
but our spiritual man is changed every single day. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kila mmoja anisikia.
Is everyone understanding?
Basi shika Biblia yako na nitapenda nikutumikishe.
Now take your Bible, and I want to use you.
Waimbaji tu pamoja, mko tayari kutusomea
Singers, are we together? Are you guys ready to read it for us?
Kiswahili katika lugha zote hapa tutaongea.
We're speaking every languages here.
Kwa mwenye anasomaka Kirundi au Kinyarwanda,
Does anybody read in Kirundi or Kinyarwanda?
ya hizo Biblia zote, Swahili, Francais, Kiingereza, zote tutazitumia, maana tuko katika mafundisho.
All of those Bible, Swahili, French, English, we use it all. Because we're in a teaching.
Oh, hata tuende haraka.
Let's go faster.
Thimu ya leo ama kichwa cha maneno
Our theme of today,
ina namna mbili.
it has two sections.
Leo ninaenda kuongea kitu cha ajabu ambacho watu wengi huogopa, lakini vizuri tukisikie, maana kiko real.
Today I'm going to talk an amazing thing that a lot of people fear about. But it's good for us to listen to it because it is real.
Kiko na kinafanyika kila siku.
And it's happening every single day.
Leo naenda kuongea kitu kinachoitwa kifo
Today I'm going to talk about something that is called death.
na uzima.
Death and life.
Tunaenda kuongea nini?
Our theme is,
Nini? Ambia jirani yako kwamba leo tunaenda kujifunza
tell your neighbor that our theme of today is death and life.
ni kifo na uzima. Na watoto please,
And children, please
ambao unaweza kumchunga, hata sio umemzaa, lakini umchunge ambaye yuko karibu yako, umwangalie.
make sure that you're taking care of the kids, whoever that is close to you.
Okay, hata tuende haraka katika Waebrania, waraka wa Waebrania.
Let us go faster. In the book of Hebrews,
Yes, katika lugha zote tusome.
in all languages,
Kiswahili uko pale, unaweza kutusomea haraka.
if you have Swahili, you can read it for us faster.
Waebrania
Hebrews chapter 9,
9:27.
verse 27.
9:27. Unaweza tusomea please kama umekuwa pale.
Hebrews chapter 9, verse 27. Anyone can read it if you're there.
Sisahau mchungaji Mungu alimwambia atufundishe kusoma Biblia. Sasa ndio maana tunafanya mazoezi siku kwa siku.
Don't forget that the Lord revealed to our pastor that we should learn the Bible.
Maka kama unajua kusoma lugha yoyote, uwe na Biblia ya hiyo lugha.
And if you know to read in any language, have a Bible with you.
Kwa kama yenye imefika.
Yes.
Yes, tusomee 9:27.
Hebrews chapter 9, verse 27.
Waebrania 9:27 tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Amen. Luka uende katika Genesis, Mwanzo 2:16 hadi 17.
Jump and go to Genesis. Genesis chapter 2, verse 16 to 17.
Nasema Mwanzo 2.
Yes. 16 na 17.
Amen. Tunasoma katika jina la Yesu. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Diseti. Lakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa na muda huu umetupa. Sisi hatuna chochote na hatuna elimu ama akili nyingi za kuweza kuongea haya maneno, lakini tunaridhika kwa kuwa umenena kwamba Kristo ndiye atuwezeshaye. Tunakuhitaji Bwana, uje utuelezee maneno haya. Naomba kila mmoja anayeketi katika hili jengo uongee na roho yake, ongea na nafsi yake, umuongeleshe na umusikilishe Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Tumesema kwamba tunaenda kujifunza kwa hivi vitu viwili,
We said that we're going to learn about these two things:
habari ya kifo na uzima.
the news of death and life.
Please, na kuomba unisikilize vizuri.
I'll ask you to listen to me careful.
Ikiwa kuko mtu ambaye hasikie hii lugha tunayoongea hapa,
If you don't understand the language that we're speaking here,
juu tunatumia Kiingereza hapa na Swahili, kama kuna mtu mwingine ambaye anasikia ingine lugha ambaye haelewi hizi mbili, afadhali utie mkono juu ili tuone kama tunaweza kukusaidia.
we're using English and Swahili. If there's anybody who listens to another language that they don't understand these two languages, please raise up your hand so that we can help you.
Amen.
Amen.
Habari ya kifo ni habari ambayo inayetisha.
The news of death is something that is scary.
Ni kitu ambacho kinatisha katika hii ulimwengu.
It is something that is scary in this world.
Kikifika kwa
If it arrives to you,
maana amani, usalama hakuna.
because of peace, there is no peace or anything.
Kila mtu yote anatetemeka.
Everyone trembles.
Kuna wakati moja
There's one time
tulikuwa katika kanisa, tulikuwa tungaliki katika huko nchi kwetu Afrika.
we were in a church. It was back in Africa.
Kisha unabii ukashuka
Now a prophecy came.
wakasema hivi,
They say that
umu muko mtu ambaye anaenda kuchukuliwa.
in here, there's somebody who's about to die.
Na hata kulikuwa watu wakisifu wakifanya nini, lakini wakawa baridi,
Even people who are praising, they all became cold because they know that being taken up is through death.
maana anajua kuchukuliwa ni kwa namna gani, itapitia mauti. Na hiyo wakati watu wakawa baridi.
And during that time, people became so cold.
Kifo ni kitu ambacho kinaleta huzuni na kinaleta woga, lakini kifo kwa hali nyingine ni kizuri, kwa maana kinakuwa ni njia ya kukufikisha mahali unapaswa kudumu.
Death, it is something that brings sadness and fear. But death, in another way, it is good. Because it is a way that takes you to an eternal life.
Sasa kifo ambacho naenda kuongea hapa kiko aina tatu ama zaidi ya tatu, lakini nitaongelea mbili ndo zenye nitakalia sana.
Now, a death that I'm going to talk about, there is three kinds, or beyond that. But I will only speak for 2 points.
Kuko kifo,
There's a death.
kifo hiki unatengana na mwili,
This death where it separates you from the physical body.
yaani mtu anapotea hapa, hatumuoni tena.
Meaning a person dies, we don't see them any longer.
Yaani hivi mimi ninakufa, hamunioni tena, siende katika nchi nyingine, lakini ninatengana na hii mwili, maana mnaniona kupitia hii mwili, si ndio?
Example, like I, if I die, you will no longer see me anymore. I'm not going to any city, but I've been outside of this body because you're able to see me because of the physical body.
Si ndio ndugu?
Isn't that right, beloved?
Hiyo ndio wa kwanza, yaani ambayo wanayoita physical death.
That's the first thing, which they call it mauti ya kimwili.
Kuko na ingine mauti ama kifo cha kiroho.
There's another death, a spiritual death.
Amen.
Hiyo
This spiritual death,
iko na namna mbili.
it has two parts.
Kuko ambayo unaweza kafa na ungali hai kimwili.
There's one part that you can die while you're still alive physically.
Kama tunaenda katika Mwanzo huku, tutaelewa mzuri hiki ambacho ninachotuongelea.
As we go in Genesis, we'll understand completely what I'm talking about.
Ndio maana inatubidi kujifunza siku kwa siku.
That's why we need to learn every single day.
Hii ndio ambayo Yesu Kristo akaambia wanafunzi, endeni mwafundishe kuyashika yale yote
This is what Jesus told his disciples. Teach them to hold all of this
ambayo mimi nimewaagiza.
that I have commanded you.
Bila kufundishwa hatutakomaa.
Without being taught, we will not grow.
Bila kufundishwa hatuwezi hata kuzaliwa.
Without being taught, we will not even born.
Bila kusikiliza neno la Mungu hakuna mahali tunaweza kukwenda.
Without listening to the word of God, there's nobody who can move forward.
Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Afadhali msomaji turudilie tena
Please read up.
ile 9,
Repeat back on chapter 9.
Hebrews 9:27.
Hebrews chapter 9, verse 27.
Waebrania 9
Hebrews chapter 9,
verse.
verse 27.
27, yes.
Na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja,
Kama vile watu wanavyoweka, unajua hiyo ni sheria, hatuwezi toa,
Just like how people, that's a command that we cannot remove.
hawezi badili.
You cannot change that.
Kama vile watu wanavyowekea kufanya nini?
kufa mara moja,
Kufa mara moja.
Just like how a man is supposed to die once,
na baada ya kufa hukumu.
Na baada ya kufa hukumu.
and after death, judgment.
Sasa hapa kuna kuja lingine jambo, na hilo ndio linaenda kutuingiza vizuri katika kifo
Now here comes another word. And that's what it will take us,
cha milele ama katika uzima wa milele.
an eternal death or eternal life.
Kwa nini huyu mtu amefariki?
Why? Why does a person die?
Lakini tena kuna kuja jambo linalosema hukumu na alishakufa.
But then there comes another word that says judgment after they're dead.
Ndio maana nakuomba unisikie kwa makini, na pembeni yako akisinzia, afadhali mtingize, lakini asipotewe na kitu chochote.
That's why I'm asking you to listen carefully. And if your neighbor is sleeping, shake them so they cannot miss any word.
Nk'uko umuntu yagenewe kuvuka rimwe gusa,
If a person dies just once,
mtu umuntu azavuka rimwe
if a person dies just once,
hama agapfa no gupfa,
then they die.
lakini ariko inyuma yo gupfa hariho urubanza.
But after death, there is judgment.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Kufa mara moja na baada ya kufa hukumu.
Death once, then after death, judgment.
Mambo ni makubwa sana,
Things are harsh.
magumu sana.
It's very harsh.
Mwanzo hii, Mwanzo
Genesis chapter 2,
2:16 hadi 17, na hapa tutayakuta
verse 16 to 17. And here we'll find out
Mungu akimupa
God giving
Adam na Hawa.
Adam and Eve
Hii mnajua kwamba sisi tunaitwa wanadamu maana tumetoka katika Adam.
this. You know that us were called human because we came out of Adam.
Yeye ndio babu wetu, na ambacho kilichomkuta na sisi ndio kenye tunapambana nacho hadi kwa leo, na watoto wako na wajukuu wote wanaipitia hii.
He is our ancestor. And whatever he encountered, us, we're the one who are fighting through it until today, with your children and all of your generations. They pass through the same road.
Ushike katika Biblia yako yenye tunasoma, la tusidhani tuko tunapita pembeni.
Hold on to your Bible
Uangalie kwamba ikiwa tunaongea kufuatana na jinsi vilivyo katika Biblia,
while we're reading so that you don't think that we're just going aside. Know that we are talking according to the scripture.
tuwe na ile hali ya watu,
Let us have that condition of people.
tuwe kama wale watu wa Beroya.
Let us be like people of Beroea.
Na maswali yanakuja, sijui nitaswali nani.
And the question comes, I don't know who I will ask.
Uwe makini yasikupotee, juu naweza nikakuuliza.
Be careful so I don't ask you. Because I might ask you.
Yes, tuko tunajifunza.
We're learning.
Mungu akamwambia Adam,
God, He told Adam,
katika miti ya bustani yote
in all of the trees in the garden, just eat it.
ule, lakini muti ulio katikati ya bustani usile.
But a tree that is between the garden, do not eat it.
Muti unaojulisha mema
A tree that represents good
na mabaya usiguse, maana wakati utakapogusa
and evil, do not touch it. Because once you touch it,
kufa utakufa hakika.
death, you will die surely.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Unajua watu tunaangamizwa
You know, people were destroyed
kwa sababu utiifu wetu ni mdogo sana,
because our obedience is small.
na kwa kuwa hatujali
And because we do not care,
ndo kenye kitu kinatumaliza kwa siku hizi.
that's what is ending our lives these days.
Mungu akamwambia
The Lord told him,
baba,
Father,
baba, yani anaongea na Adam,
the Lord was speaking to Adam.
kijana wewe,
He said, you youth,
ninakupa hili shamba,
I give you all of this garden
haya matunda ambayo yako humu ule, lakini ahange na muti ulio katikati ya hili shamba.
and all of the fruit that is within it. Eat it. But be careful with a tree that is in between of this Garden of Eden.
Huo muti unajulisha mema na mabaya, na hayo mema na mabaya wewe haukubaliwi kuyajua.
That tree, it represents good and evil. And that good and evil, you're not supposed to know it.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ukipita hayo,
If you pass that,
ukala,
and you eat it,
hakika utakufa.
surely you will die.
Sitaenda katika maneno ya huku chini niseme vilienda je namna gani, lakini
I will not go deeper into the story, but
Adam alikula, yani yale ambayo ameambiwa na Mungu katia pembeni, akafanya yengine ambayo amesikiliza.
Adam, he ate, meaning what he was told by God, he despised it. He did something other than what the Lord told him.
Sisi ambavyo tunafuata hapa ni kujua kifo,
As what we are following here is to know death,
kifo ambacho unaweza kufa lakini watu wasikuona,
a death that you can die while you're still walking or alive physically.
na hii ndiyo hatari.
And that's the dangerous death.
Lakini wewe uko miongoni mwa hao, kwa sababu leo unasikia na unaona.
But you are not among them. Because today you're listening and you're able to see.
Kitu kibaya ni kufanya ambacho unakijua au na kushindwa kurudia.
A bad thing is to do what you know is wrong, or to fail and come back.
Kama vile Adam angerudi anasema msamaha
Just like if Adam came back and asked for forgiveness without, maybe things would have went well.
bila kujitetea, labda habari zingeenda sawa. Siko pale.
I'm not there.
Wakati Adamu kala ile tunda,
Once Adam ate that fruit, right away, the glory of God, meaning the presence of God, it went away from him.
haraka utukufu wa Mungu, yani umungu, kaenda mbali naye, na hadi yeye mwenyewe kajitambua, kwa sababu hapo alitoka katika uso wa Mungu.
Until to a point himself, he understood himself. Because there he was in the presence of God.
Sasa hii ndio kifo ambacho mtu anakufa lakini anabaki anaishi
Now this is a death that a person dies, but they are still able to live.
angali na mwili.
They still have the physical body.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Mama, Bwana asifiwe sana.
Mothers, may the Lord help us.
Mababa, Bwana asifiwe sana.
Fathers, praise the Lord.
Vijana, tufanye hivi.
Youth, raise your hand.
Ya, mupo kweli. Mungu awabariki.
May the Lord bless you.
Hello.
Hello.
Tufuatane vizuri.
Let us go together.
Hapa Adamu aliondoka mbele za Mungu.
Here, Adam, he came out before God.
Biblia inatuambia hivi, wakati alipomaliza kula ile tunda, alifanya nini?
The Bible tells us that once he was done eating that fruit, what happened?
Kaenda kujificha wakati anasikia Mungu karibu.
He went to hide himself when he heard God.
Adamu alikuwa akizungumza na Mungu vizuri.
Adam, he used to speak face to face with God.
Yaani Mungu anakuja anamtembelea, kuongea Bwana habari lakini wakati
Meaning the Lord comes and visits him and they will speak. But at time,
alipomaliza kula kaenda.
when he finished eating the fruit, he went away from his presence.
Yaani ni kama vile ulipokosea rafiki yako,
It's like if you made a mistake on your friend, you no longer want to encounter them.
haupendi mkutane, unapenda asijua hata na mahali upo.
You don't even want them to know where you are.
Wengine hukimbia hata na kutoka katika nchi kwenda pengine, kwa sababu wanajua hapa nimefanya kosa fulani.
Some of you move from a country to go somewhere else because you know, here, I've made a mistake, a bad mistake.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Hukumu
Judgment.
baada ya kufa.
After death,
Je, umekufa kimwili lakini na hukumu inakuja.
you are dead physically, but judgment is coming.
Hilo ni la pili.
That's the second thing.
Hilo ni la pili ambayo tunaingia.
That's the second thing that I'll talk about.
Je, hukumu tena inakuja?
Question, how come judgment comes?
Hata tusome katika Ufunuo
Let us read. Let us read the book of Revelation.
20,
Revelation 20,
tutaanzia ku 12,
on verse 12.
lakini maneno marefu sana, msomaji uende haraka na usome kwa nguvu.
But it's a long message. Read it faster and read it loudly.
Ufunuo 12
Revelation chapter 12, 20.
Ufunuo 12
12, 20 12.
Revelation 20, verse 12.
20:12. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Tusomee.
Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Na katika kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika kitabu sawasawa na matendo yao. 13. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwa ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. 14. Mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto.
Samahani, samahani kidogo.
Please forgive me.
Rudilia hiyo 14.
Repeat on verse 14.
Mauti na kuzimu zitatupwa katika lile ziwa. 14.
Soma vizuri kuko yenye unaruka kidogo. Zikatupwa.
Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Amen.
Amen.
Endelea 15. Au 15 iache kwanza, iache. Tunasikia ingine maneno hapa.
We hear another word of here.
Hapo kasema nikaona wafu, yani wale ambao walitengana na mwili.
Here he said, I saw dead, meaning people who departed from the body.
Kwa sababu Biblia inatuambia hivi, wewe ni mavumbi, utarudi mavumbini kwenye umetoka.
Because the Bible tells us that you are a dust, and you will go back to dust, where you came from.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Wewe
You
ni mavumbi na kwenye utarudishwa.
are a dust, and that's where you will go back.
Huyo mtoto wa simu please. Na msizoeshe tena watoto simu sana, kwa sababu huku mbele kwenye tunaenda itakuwa ni hatari kwa watoto. Na nanyi vijana msizoee sana sana simu, maana unakutana simu inakuchukua muda. Haka nako Mungu apewe sifa kwa kuwa nakakumbuka nikatii, kwa sababu hii inayo iko katika mafundisho ninayo. Simu unajua tunakula kupitia njia nyingi. Kuko jinsi tunakula kupitia vyenye tumeona na jinsi tunakula kupitia vyenye tunaingiza, tunapitisha mkinywa. Sasa kila wakati hivyo vitu ulichovitumia kwa jinsi vinakujenga, na mtoto vile anavyotazama kila siku ndio vyenyewe vinaenda vinajenga ndani yake. Kesho yake ama miaka fulani ambayo sijui, kunaweza kuwa hatari. Sisemi basishike simu, lakini muwapatie muda ili wajue namna ya kuzitumia, si ndio? Mtoto wako asishinde kusimu kila siku, maana huku mbele hatari.
Amen.
Amen. Hiyo inapita.
Amen.
Sasa akasema akawaona
Now he said, he saw them. He saw dead people.
wafu ni wale ambao walitengana na mwili kwanza.
It's those people who departed first from the body.
Hapana wale ambao walikufa au kiroho lakini wangaliki.
Not those who were dead spiritually and they were still living.
Hapana. Hiyo ni ufunuo wa Yohana
This is a revelation of John
ambao amefunuliwa kaona jinsi vinakuwa katika siku za mwisho, sababu haya yote tunayoyaona yana mwisho.
that he was revealed and saw what will happen at the end of the world. Because everything that we're seeing here, it has its end.
Sasa akawaona
Now he saw them.
wafu wote, wakuu
He saw all the dead people from great
na watoto,
to children. They stand
wanasimama mbele ya kile kiti.
in front of that throne.
Na hapo nasema vitabu vikafumbuliwa.
And here it says, a book of remembrance was relieved.
Kumbe Mungu huwa anaandika kila siku.
So God, He writes every single day.
Hivi vitabu ni vyenye vinaandika, vimeandikiwa matendo ya yule mtu ama wale watu.
This book, it is written, the deed of that person has been written.
Ni
It says, it's to say,
kusema kila lotufana Lolote unalolitenda kila siku, kuko record, kuko mahali linaandikwa.
whatever that you Whatever that you do every single day, there's a record. There's a place where it's written.
Hakuna kinachopita tu.
There's nothing that passes.
Unaweza kuwa unadhani ni hivi, lakini kwa Mungu hakuna lenye linaendaka hivi.
Whatever that you die, you think that's death, but unto God there's nothing that passes.
Anaandika.
He writes it down.
Hapa Biblia inatuambia hivi, kaona vitabu,
Here the Bible tells us, he saw the book.
kumbe ni mengi. Ndio maana wanasema vitabu.
There's a lot of books.
Kuko tofauti ya vitabu na kitabu, si ndio?
That's what they say book. There's a difference between a book and books.
Hii kitabu nayo ninapenda nitaisema hapo kidogo, mtu wakati nitaona mtu ngariki hiki kitabu kimoja.
This book, I'll speak a little about it while I still have time. This one book.
Sasa hivi vitabu vikaletwa na vikafunguliwa,
Now the book was presented and it was released.
na Biblia inatuambia hivi, kila mtu kahukumiwa kwa kadiri ya matendo yake ambayo aliyoyatenda.
And the Bible tells us that everyone will be judged according to their deeds that they did.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Hapa sasa inaniambia hivi,
Here it tells me that
kila lolote
everything
unalolifanya
that you are doing,
liwe nzuri
whether it's good,
liwe baya, kuko kwenye linaandikwa.
whether it's bad, there's a place where it's written.
Ndio maana haupaswi kupuuza.
That's why you must not despise.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Waimbaji tuko pamoja?
Singers, are we together?
Biblia inatuambiaje?
The Bible, what does it tell us?
Tingiza huyo pembeni yako.
Shake the person who's close to you.
Kila utendalo Mungu huwa naandika, huwa naliweka sehemu.
Everything that you do, God, He writes it down. He places it in a record.
Kuko vitabu fulani vinaandikiwa kila siku na vinaandikwa kufuatana na vyenye umetenda
There's a book that is written every single day. And it's written according to everything that you do
au ambavyo umeviwaza ndani.
or everything that you think about.
Haujaweka katika matendo, lakini umevifikiria.
You have not placed it in a deed, but you're thinking about it.
Unaweza sema namna gani sasa kitu ambacho sijasema namna gani naweza kukijua?
You must say, how come? I've not said anything. How come the Lord is writing it?
Mungu anakuwa sehemu zote na anajua kila chote.
God, He's everywhere. And He knows everything.
Mawazo yako anayachunguza.
He knows your thoughts and He examines.
Yesu Kristo wakati aliishi huku
When Christ lived
pamoja na mtume, akitembelea watu, akiwaponya, akitenda mazuri, akionana na wenye dhambi, wenyewe walikuwa wanajijua kwamba ni wazima, wao hawana dhambi.
together with His disciples, they traveled, He did miracles. When He encountered sinners, those who used to think that they are sinless, they started talking about Him.
Walikuwa wanaanza sasa kumteta, wanamteta kiroho.
They started gossiping about Him spiritually.
Na Yesu Kristo akasema
And Jesus said,
yani yeye huchunguza mioyo.
meaning he sees the heart.
Haleluya, Bwana asifiwe sana.
Amen. Praise the Lord.
Nikaona vitabu kufunguliwa, na hivyo vitabu vilikuwa vinaandikwa wale matendo ya wale watu wale wakuu na wadogo.
I saw that book open. And within that book was written a deed of those dead people.
Ndio maana haupaswi kujidharau kwa miaka unayo.
That's why you must not despise the age that you have.
Haijalishi wewe ungali kijana, haujalishi uko na umri wa miaka ngapi,
It doesn't matter if you're still a youth. It doesn't matter how old you are.
ikiwa tu unajua kwamba mtu akikugusa na kuumiza,
If you know that a person touches you and it hurts you,
maana unaweza na kujua kufanya kizuri,
because you may also know how to do good.
si ndio wandugu?
Isn't that right, beloved?
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Unaweza tusomee ile ya chini, ile ya 15.
Can you read us verse 15?
Leo tutasoma sana, maana ni mafundisho.
Today we'll read a lot of scriptures because it's a teaching.
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, atatupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Rudi, na iwapo mtu yeyote hakuonekana
Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Aha. Kuko sasa hali mbili hizi.
There's two types.
Kuko kingine kitabu na ambacho nitakuja Pita kwa kidogo, lakini ni cha maana zaidi.
There's another book And I will try to pass a little about it because it's very important.
Ndio maana wanasema hapa kuko vitabu na kitabu.
That's why they say here that there's a book and books.
Sasa tutakuja kuona hiki kitabu ni ya namna gani ama ni ya nani.
Now we'll come to find out what type of book it is.
Tutapita tu kidogo.
We'll just touch on it a little.
Tutapita kwa kidogo kwa sababu ya muda.
We'll touch on it a little because of time.
Na iwapo mtu ambaye hakuonekana katika kile kitabu,
And if anyone was not found in this book,
yani iko sehemu nyingine,
meaning he was in a different place,
Bwana atusaidie sana.
may the Lord help us.
Tunaona hivi tuko watumishi wa Mungu.
You see, we're servants of God.
Acha niseme mimi na pasteri na wengine tuko watumishi wa Mungu hapa.
Let me give you an example. I am pastor and other, we are servants of God.
Na kuko sasa mu kanuni za kanisa,
And among the churches,
kanuni za kanisa, yani ratiba za kanisa.
there is like a report of the church.
Yeah, okay, hivyo hivyo. Kuko namna wanakuwa na majina, wanaandika majina ya waumini.
There's a way where they have names. They have names of believers,
Yes. Yani niseme washirika, waumini tu.
meaning believers.
Wanawatia mkitabu.
They place their name on the book.
Huyu alibatizwa, anapata mafundisho, anapatikana kanisa kila siku.
This person, they got baptized and they receive a teaching. They're always in the church every single day.
Hao wanaandikwa yani ni Wakristo wa pale,
These people, they're written as a believer of that church.
anatoa na offering,
They offer offering,
yani kila programu za kanisa humo ndani.
meaning every program of the church, they're always there.
Hao tunawakamata, tunakuwa nao hapa.
Now we take these people, we are with them.
Sasa niko nasema kwa hadi ya kanuni ya kanisa.
Now I'm speaking about the report or the list of the church.
Yes, hawa ni waumini wetu.
These are our believers.
Hao ni jinsi kanisa inawaona, na wale ndio ambao mchungaji, kama unasikia watatoa hesabu, ni kwa wale ambao watu wanajitoa kwa wao.
This is how the church sees them. And them, they're the one that the pastor, if you hear that they will offer a count, it is based on the people who come to their service.
Wale yani nao wengine nasema, naweza kusema ndio watoto wa kanisa.
And those I can call them, they're the children of the church.
Hapa nikitoa na ingine siri, si kila mtu aingia ndani ya kanisa kwamba anahesabiwa kwamba ni mwana wa kanisa.
It's not everyone that comes to church that are counted as a child of that church.
Lakini yule ambaye anayekaribia, anayemsimamia na kumwambia habari zake, matatizo yake, huyo ndio anahesabiwa.
But the one that you stand on their behalf and tell them about the situation,
Na huyo ndio Mungu anaweza kumuuliza mchungaji kama kuna tatizo linamtokea.
that's the one that God will ask the pastor if there's anything about them.
Hapo sasa nilitaka nikueleze namna ya kitabu vitabu vinatumikaga.
Here I want to show you how these books work.
Sasa hapa kuko kitabu kimoja ambacho wanatuambia hivi, na mtu yeyote ambaye hakupatikana katika hiko kitabu, maana yake tusitafutie sehemu nyingine, iko pale mwa vile vitabu ndo kwenye ameonekana.
Here there is the one book that they tell us that, and anyone that was not found in this book, meaning, let us not search another place. They're there in that book. That's where they have been relieved.
Na Biblia inatuambia hivi, kama unaanzia kwa Hebrews 9 hii 27, kunakuja hukumu venye iko katika vile vitabu.
And the Bible tells us that if you start in the book of Hebrews 9:27, and it comes judgment. It's in that book.
Na hii 20 nayo wanasema wafu wadogo kwa wakuu wakakuja wakahukumiwa.
And on verse 20, they said that death from older to younger, they will be judged.
Lakini kuna ingine moja, ukienda katika Warumi 8
But there's another book. If you go in the book of Romans, chapter 8,
wanatuambia kwamba
they tell us that
hakuna hukumu,
there's no judgment,
hakuna ghadhabu ya walio katika Kristo,
there's no condemnation unto those who are in Christ.
hakuna.
There's no condemnation.
Lakini ambaye hayumo katika Kristo, huyo ana hukumu.
But whoever is not in Christ, that person is condemned.
Hukumu ipo wandugu, usipuuze, usipuuze.
There's condemnation, beloved. Do not despise it.
Hukumu ipo, ni kweli.
There's judgment. It is true.
Daniel, msomaji, enda haraka.
Read it for us faster.
Daniel 7:10
Daniel chapter 7, verse 10.
Daniel 7.
Daniel chapter 7, verse 10.
verse 10.
Nasoma Biblia jina la Yesu. Mto Mto kama wa moto
Mto kama wa moto, mto kama wa moto, mto yani river
A river of fire
ama tuseme bahari, lakini ni river,
or a sea, but it's a river.
mto.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake,
Ukatoka ukapita mbele zake.
It came and passed in front of them.
maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa na vitabu vikafunuliwa.
Amen. Amen.
Kama wewe unafuata vizuri haya mafundisho,
If you follow this teaching carefully, you're hearing,
huku nasikia tuko tunaelekea wapi, ama tuko tunasema nini?
you know what we're talking about.
Huku nayashika ambayo tuko nayaongea.
Are you holding on to what we are teaching?
Mto kama moto ukatokea ukapita mbele zake, na vitabu vikafaa nini?
A river, like a fire, it came out and it passed in front of him. And judgment and the book.
Vikafaa nini?
What happened?
Usicheze na ulichokisikia, lakini kenye ninaweza kakwambia kama ndugu yangu, dada yangu, baba yangu, mama yangu,
Do not play with what you've heard. But what I can tell you as my beloved or my father or my mother or sister, brother,
tuangalie vizuri tusije tukashikwa na haya maneno,
let us be careful that we don't fall into this thing.
kwa sababu Biblia inasema hivi, kama mvua ishukavyo toka mbingu kwenye ardhi,
Because the Bible says that just like how a rain, it comes from heaven to the earth.
haishuki kwa bure, lakini huja kutimiza.
It does not come for nothing, but it comes to fulfill.
Inanyesha na ardhi kulowana na mmea kuja.
It pours, and the ground is wet, and things grow.
Na neno la Mungu wakati linakuja halikuja kwa hivyo hivyo, linakuja kwa shabaha.
And when the word of God comes, it does not just come for nothing. It comes with a purpose. Amen.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Hakuna ambaye kweli na Biblia ya Kirundi ama Kinyarwanda?
Does anybody not have Kirundi Bible or Kinyarwanda Bible?
Please, kama unajua kuongea hiyo lugha, please uwe na hiyo Biblia labda.
If you know how to read, speak that language, please have the Bible.
Ama ingine siku nitakuwa naleta yangu.
Or another day I'll bring my own.
Juu mimi nina Biblia nyingi.
Because I have a lot of Bibles.
Okay.
Tunaweza download.
Hapana, hapana za muda wote. Hizo tusizoee kuwa na Biblia za 50. Hivi vitu kwa wakati unaweza amukuna kutana wamefuta. Ama simu yako screen akataa kutumika, sasa itakuwa namna gani?
Amen.
Rudilia Daniel 7:10.
Let's read again Daniel chapter 7, verse 10.
Mto kama wa moto ukatoka ukapita mbele zake, maelfu elfu wakamtumikia,
Maelfu maelfu wakamtumikia,
Thousand and thousands served him.
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake,
maelfu kumi mara
10,000 beyond 10,000.
na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake.
wengi, wengi mno, wengi sana.
A lot of people. A lot of people.
Hukumu ikawekwa
Hukumu ikawekwa
Judgment was placed
na vitabu vikafunuliwa. Amen.
na vitabu vikafunguliwa.
and the book was opened.
Amen.
Amen.
Nani aliwahi kufika koti?
Who have been to court?
Nani aliwahi kuingia mwa ile chumba kwenye ule mtu anakuwa anakaa juu, wengine wako kwa chini?
Who have entered in the court where the judge sits up and others are downstairs?
Pale kuna kwa sheria na pale kenye wanafanya ni hukumu.
There is a rule, and everything that they do is judgment.
Wanakuhukumu kufuatana na matendo yako.
They judge you according to your deed.
Wanasema sheria namba hii inasema hivi na hivi.
They said that the law number this says this and that.
Na wakakutana matendo yako yalikufuru,
And if they find that your deed has encountered, meaning you're judged according to that law.
yani unahukumiwa kupitia ile sheria.
The Bible, this Bible,
Biblia hii muko siri za uzima wa milele.
there's a secret of eternal life.
Muko siri ya jinsi unaweza kuepuka
There's a secret of how you can hinder
na kuepuka kifo cha milele.
from eternal death. This Bible.
Yaani ukiona hii ni uzima wa milele ambaye Mungu ametupa.
Meaning if you see this Bible, it is eternal life that God has given us.
Naweza sema, nikisema kwamba ni catalog sitakuwa na nidhamu,
I can say, if I say that it's Catholic, I cannot speak it well.
lakini umu muko jinsi unaweza katembea, muko jinsi unaweza kapata maisha haya ya ulimwengu na hata unapata maisha ya umilele mazuri.
But within here, there's a way that you can walk. There's a way we can find this physical life until you receive eternal life, a good life.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Tuko katika mafundisho wapendwa.
We're in a teaching, beloved.
Twende tena tusomee hapo, usichoke, usichoke.
Don't be tired, don't be tired.
Ninawapa mavesi nyingi lakini tatizo hatuandikaji.
I'm giving you a lot of verses, but the problem is that we don't write it down.
Haya, basi wiki ya pendo kuje nikuandikie, nikupe, labda utaenda nyumbani unayashika.
If you need it, you can come back and ask me and I'll give it to you.
Unafanya revisio nyumbani.
So you can write it and you go read it back home.
Twende katika Ufunuo tena 21 21
Let's go back to Revelations. Revelation chapter 21,
27
verse 27.
utusomee.
Read it for us.
Na ndani yake akitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge.
27.
Yes.
Verse 27.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge,
Unamba
wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana Kondoo. Amen.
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 Na ndani yake hakitaingia kamwe.
And within him, there's nothing that will enter.
Unaposoma Biblia kuko maneno ambayo unapaswa kabisa unayashika vizuri na unafanya umakini katika kusoma.
When you read the Bible, there's some word that you must hold on to it carefully. And you must think careful while you're reading it.
Kama hili neno wanasema kamwe,
If this word that says that never,
na ile ingine neno wanasema hakika,
and the other word that says surely, there's a lot.
yamo mengi. Unapaswa kuwa hange wakati unaposoma, unachelewa katika ile neno.
You must careful when you read it. You must understand it.
Yaani pale ni kama kiapo.
Meaning, it's like a promise, a swearing.
Yes, ni kama kiapo.
It's like a swearing.
Yaani havitawezekana, havitakuwa.
Meaning it is impossible. It will never be.
Yaani hili habanduki.
Meaning this word does not change or turn.
Lakini kuko jinsi
But there's a way
ile ya kuikwepa.
of hindering from it.
Kwa sababu Yesu Kristo aliingia msalabani,
Because Jesus, he got into cross.
kauawa,
And he got dead, he got killed.
akamwaga damu yake kwa ajili yangu na wewe.
He poured his blood for you and I.
Lakini chenye alichokiomba tu ni wewe amini kwamba yeye alikufia,
But what he asks from us is for you to believe that he died for us.
na kisha unafuata
And then you follow
jinsi yeye anakuomba.
how he asks you.
Na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge.
And within him, there's nothing that will enter in him that is unrighteous.
Waswahili wa nje yangu, kitu kinyonge huonekana namna gani? Kitu kinyonge.
Something that is weak, how does it look like?
Kinyonge, kitu kinyonge. Okay. Kitu kinyonge
Something that is weak,
ni kitu kidhaifu,
it is something that's very weak.
ni kitu kidhaifu, ni kitu yani Hachienei.
It is something that is not complete.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Halo, tuko pamoja.
Are we together?
Na ndani
And within him,
yake hakitaingia chochote, hakitaingia kamwe
nothing unrighteous will enter. Never.
chochote kilicho kinyonge,
Anything that is unrighteous,
wala yeye afanyaye chukizo na uongo.
or anybody who does what is wrong, evil and lies.
Kila siku tunashinda tukidanganya, hakuna ambaye okay.
Every single day, we continue to lie. There's nobody.
Kuko vitu ambavyo niliona makanisa.
There's something that I saw within churches.
Hello, tuko pamoja wote?
Hello? Are we together?
Hey.
Are we all together?
Uko mbele yako, tuko pamoja?
Are we all together?
Okay. Sijaona wanatenga mtu kwa sababu amedanganya.
I've never seen a church separating a person because of how they lied.
Kanisa anasimamisha huyu mtu tunamtenga kwa sababu alidanganya.
Will they stop a person and say that, I've never seen it?
Sijawahi kuiona, lakini mbingu zinatenga mtu.
But heaven stops a person.
Biblia inatuambia wafanya chukizo ama uongo haingii.
The Bible tells us whoever does wickedness and lies, they will not enter.
Ni kusema mbingu jinsi inavyotazama ni zaidi yetu, na vyote kitu kikuu ameweka katika umo, ametuambia, ametupa siri chenye kinaweza kikasababisha tusiingie.
Meaning, heaven, like how it sees, it is beyond what we see. And everything that they place in the Bible, it tells us that he gives us a secret. Whatever will make us not to enter.
Ukienda katika Wagalatia
If we go in the book of Galatians, chapter 5, over 16, you go down, you will see a news of people that they are not worthy to inherit the kingdom of God because of their act.
5, ukienda 16 pale unashuka, utakutana habari ya watu ambao hawastahili kupata ufalme matendo yao. Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Ni mafundisho.
It is a teaching.
Chukizo na uongo,
Lies, but
bali walioandikiwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo.
those who are written in the book of life of the Lamb.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Bali waingiao ni wale ambao wamepatikana katika kile kitabu, hapana katika vitabu.
Those who will enter are those who are found in the book, not in the books.
Wamepatikana katika kitabu, hapana katika vitabu.
They are found in the book, not in books.
Na hiyo kitabu sasa hapa ndio maana nilisema tutapita hapo tuelewe.
And that book here, and that's why I said that we'll pass through it so we can understand.
Biblia inatuambia
The Bible tells us
wale ambao wamepatikana katika kitabu cha uzima, hapana hivyo tu, lakini cha mwana kondoo.
those who be found in the book of life, not just that, but also in the book of the Lamb.
Mwana kondoo ndo nani?
Who's the Lamb?
Ana kitabu, ana list ya ambao amekufia, ya ambao amemwagia damu yake, ya ambao amepata mateso na maumivu, ambao amechomewa mkuki, ambao alishinda, alikamatwa usiku akashinda nazunguka akiteswa kwa ajili ya hawa.
Jesus has a book. He has a list of people that died for him, of people that he shed his blood for, of people that he counted pain, that he went through sorrows, that he went day and night suffering on their behalf.
Bwana tusaidie sana.
May the Lord help us.
Halo, hao ndio waandikwao katika kile kitabu.
These are the people who are written in his book.
Ulizo sasa linakuja.
Question comes.
Je, una uhakika umeandikiwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo?
Question, are you sure your name is written in the book of the life of the Lamb?
Matendo yako yanamfanana?
Does your deed